Chapa za shetani. Sema kufuta chapa za shetani. Kufuta chapa za shetani.
Kufuta chapa za shetani.
Neno chapa kuna mara pengine limetumika kama muhuri wa shetani au harama ya shetani, au unaweza kusema alama za kichawi. Sema alama za kichawi. Sema alama za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema alama za kichawi. Kwa unaposema kufuta alama ni sawa sawa nimesema kufuta chapa za kichawi. Sema chapa za kichawi. Bwana Yesu asifiwe. Fazaji anaelewa. Sio kama sauti zinajirudia mara mbili hivi. Si unazisikia? Ndio hiki nataka ukitoe. Chapa za kichawi. Zipo chapa ambazo watu wengi sana wanazo na wanatembea na hizo chapa, na kwa sababu wanatembea na hizo chapa wamejikuta wafanikiwi kwenye kila wanachokifanya, wamejikuta wanapitia tabu na shida kwenye kila kitu. Bwana Yesu, kwa sababu ya hizo chapa za kichawi ambazo wanakuwa wanawekwa. Zipo hizi chapa. Hizi chapa zilianza tokea kipindi cha Kaini. Kaini alivyomuua Habeli ndugu yake Kaini, alipigwa chapa. Tukifungua kitabu cha Mwanzo, tuanze Mwanzo 4 mstari wa 9 mpaka 12. Soma hapo Mwanzo 4 9 12. Mwanzo 4 9 12. Soma hapo.
Mwanzo 4 9 12.
9 12.
Nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Utakapoilima ardhi mkono wako, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake.
Ndio.
Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki.
Ndio. Ndio.
Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka Kaini alivyomuua ndugu yake, Mungu akampa adhabu. Adhabu ya kwanza ndio ile ilikuwa inasoma hapo. Alipopewa ile adhabu, Kaini akashtuka kwamba hii adhabu ni kubwa, akaanza kujitetea. Alipoanza kujitetea, ndio Mungu akasema hivi, endelea hapo.
Ikasema Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara saba.
Yeyote ambaye atamua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Adhabu ya kwanza ilikuwa Kaini popote ambapo atakutana amuuawe. Yoyote akimuona tu amue Kaini. Lakini Kaini baada ya kujitetea sana hapo, ndo Mungu sasa akasema hivi. Akasemaje hapo? Soma hapo.
Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemua Kaini atalipizwa kisasi mara saba.
Bwana akamwambia, ndio. Ndio. Yeyote ambaye atamua Kaini atalipizwa kisasi mara saba.
Saba.
Ehe.
Bwana akamtia Kaini alama.
Sikia hapo. Bwana akamtia Kaini Bwana akamtia Kaini Ifanyeje hiyo alama?
Alama. Alama. Mtu amwonaye asije akampiga.
Bwana Yesu sana. Endelea.
Amen.
Mpaka 15 maliza.
16.
Endelea hapo.
Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana, akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni.
Ndio.
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba akamzaa Henoko.
Anza mstari wa 15, tulia hapo mstari wa 15.
15 inasema Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba.
Ndio.
Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana akamtia Kaini alama. Nilikuwa nataka nikuonyeshe tu kwamba zipo alama ambazo watu wanawekewa, aidha kwa kujua au kwa kutokujua, lakini anawekewa alama. Kwanza niongeze kidogo. Lakini anawekewa alama katika ulimwengu wa roho. Wengi mnatembea na alama za wachawi, na zile alama za wachawi ndizo ambazo zimewafunga nyinyi msiweze kufanikiwa.
Sababu zile chapa za wachawi zinakuwa na roho, na ile roho ndio ambayo inaenda kusimamia zile chapa za wachawi. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Na hizo chapa zinawekwa kwa njia tofauti tofauti. Unaweza kuwa na chapa ya kutokuolewa, lakini usijue chapa imewekeje. Leo nitakupa baadhi tu ya vitu ambavyo wachawi wanatumia kuweka chapa ndani ya mtu, chapa isiyoonekana kwa macho ya kawaida. Wengi hapa mna chapa lakini hazionekani. Somo hili litakusaidia sana kuweza kutambua chapa, uweze kuzijua hizo chapa, kama mimi nina chapa au sina chapa. Bwana Yesu sana. Kwa sababu wengi mnatembea na chapa lakini hamjui kama mlipigwa na chapa na wachawi. Sasa hizo chapa zinawekwa kwa njia nyingi. Njia mojawapo wachawi ambao wanatumia kuweka chapa kwa mtu ni kuweka chapa kwa njia ya ndoto. Sema kwa njia ya ndoto. Sema kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu sana. Unaweza ukajikuta unaota unalishwa chakula, aidha unalishwa au umepewa chakula, lakini mazingira ambayo unaotea ni mazingira ya kichawi chawi, ya watu wa ajabu ajabu, wanakupa chakula ule au wanakulisha chakula. Kile chakula ndo kinatiwa muhuri, yani kinatiwa chapa. Unapokila kile chakula unawekewa chapa ndani ya mwili wako kupitia chakula ambacho umelishwa kwa njia ya ndoto. Na kila chapa au chochote kile ambacho unawekewa kinakuwa na kusudi fulani, maana yake wanakuwa wamenuia. Kwa mfano, unaweza kuwa umekula chakula kwenye ndoto, kile chakula kimemwambia huyu mtu asije akaolewa, kina muhuri ya kwamba huyu mtu asiolewe.
Yes.
Maana popote ambapo utakwenda hutakuja kuolewa. Unaweza ukasema ngoja nitoke Morogoro niende Arusha.
Yes.
Labda kule nitaunganishwa na mtu sahihi. Unaenda kule Arusha unakuta kitu kile kile. Matukio yaliyokuwa nakupata Morogoro ndio yale hayo unakutana nayo Arusha.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu una chapa ambao unatembea nayo. Kama huku ulikuwa unatendwa, unashangaa na kule pia utaenda kutendwa. Kama ulikuwa unaachwa, utashangaa umeolewa na mtu mwingine hajui historia yako kabisa, lakini nao utakuta yanatokea yale yale. Kwa nini? Ulitiwa chapa. Ile chapa inakuonyesha katika ulimwengu wa roho ya kwamba huyu mtu hataki kuolewa. Kwa unapoolewa, ya yule msimamizi ambaye ni shetani yanaanza kuharibu mahusiano yako, yanaanza kuharibu ndoa yako. Na ndio maana kuna watu shangaa shida zinafanana familia nzima, maana ipo chapa ilitiwa hiyo familia. Ndio maana kuna matatizo kwenye familia yanafanana. Kwa nini yanafanana? Maana kuna chapa moja kwenye familia inayosababisha matatizo yafanane. Wengi sana mmetiwa hizo chapa kwa njia ya kulishwa chakula. Bwana Yesu sana. Lakini pia wengine wametiwa chapa kwa njia ya nyoka. Ukiona unaota sana nyoka, maanake una chapa ya nyoka, maanake una chapa ya shetani, kwa sababu nyoka inamwakilisha shetani.
Yes.
Unapoona nyoka na kugonga, unapoona nyoka na kufuatilia, unapoona nyoka kuna kitu anafanya kwa namna yote, manake una chapa ya kichawi, unatembea na uchawi, unatembea kwenye miliki ya kichawi, na yule joka ndo anamaanisha, anakuonyesha kwamba upo kwenye himaya yetu. Ndio maana joka anakujia kila wakati kwa njia ya ndoto.
Yes.
Kuna watu wanaota ndoto nyoka, na asubuhi akiamka anakutana nyoka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini aliota usiku kama kuna nyoka, anaamka asubuhi au siku hiyo anaenda kukutana nyoka. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye utawala wa shetani.
Yes.
Anatembea na chapa za kichawi, na ndizo ambazo zinamwonyesha matukio mbalimbali ambayo hayaonekani kwa macho, lakini katika ulimwengu wa roho unakuwa unatembea na chapa.
Yes.
Chapa shetani. Siku zote ukiwa na chapa shetani, shetani siku zote hatuwazii mema. Mungu pekee anatuwazia mema. Balaa zitaambatana na wewe, nuksi zitaambatana na wewe, mikosi itaambatana na wewe.
Yes.
Sababu kazi ya shetani kuchinja na kuharibu.
Yes.
Anaweza akachinja afya yako, anaweza akachinja karibu biashara yako, anaweza karibu ndoa yako.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu tayari wewe upo kwenye himaya yao.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa nini mpinga Kristo anatembea na chapa 666? Anawapiga muhuri watu wake wenye chapa 666.
Yes.
Kwa nini anagonga muhuri wa chapa 666? Ile ni chapa ya umiliki, kwamba huyu anamilikiwa na shetani.
Yes.
Maisha yake yote yako kwenye utawala wa shetani. Yaani yeye Mungu wake ni shetani, na yuko tayari kwenda naye jehanamu shetani.
Yes.
Akishakubali hivyo viapo, ndipo anapigwa muhuri Wa 666 ni chapa ya kumilikisha.
Yes.
Kwa unapokuwa na chapa, manake unakuwa unamilikiwa, ni sawasawa na muhuri.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na dokumenti yoyote wakwambia nenda kagonge muhuri kwa maana ya sheria, manake inaonyesha umiliki halali ya huyo mtu.
Yes.
Ule muhuri ndio unathibitisha kwamba umethibitishwa na wanasheria kwamba kiwanja hiki cha huyu mtu, wakagonga mpaka nini?
Yes. Muhuri.
Mpaka nini?
Muhuri.
Make chapa yote make inaonyesha umiliki. Maana unapokuwa na chapa yote ya shetani, maana unamilikiwa na hizo roho, zina uhalali na wewe popote unapokwenda unakuwa nazo, unatembea nazo na zinaonekana, kwa sababu unaonyesha umiliki na uhalali kwa adui na uhalali kwa shetani.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Wengine walitiwa chapa kwa njia ya tendo la ndoa.
Yes.
Wengi sana wanaota wanaingiliwa, wanaota tendo la ndoa.
Yes.
Ukishaanza kuota kila wakati, maana yake una chapa ya ukahaba, una jini mahaba, ndiye ambaye anakumiliki, ana uhalali na wewe. Hata uame sehemu popote unapokwenda, utajikuta ile hali inaendelea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unaumiliki, ulishapewa hiyo roho. Ndio maana hizo ndoto kwako hazikati, unazichukia kabisa, unaenda mpaka waganga, unaomba mpaka ushauri, lakini utakuta ziko pale pale tu.
Yes. Yes.
Kuna wakati unaweza kuwa umeenda hata kuombewa, lakini kama mjajua huyu mtu anachapa, ni vigumu kuondoka zile ndoto, zitaendelea zile ndoto. Kwa nini zinaendelea? Kwa sababu zinachapa. Huyu mtu anachapa, anaumiliki na majitani, anaumiliki na majini mahaba.
Yes.
Ndio maana anakuja kwa njia ndoto, na majini mahaba siku zote hayataki olewe.
Yes.
Wote wenye majini mahaba waolewi, kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho anakuwa ameolewa na jini.
Yes.
Huyo jini ndo ambaye anamwingilia kwa njia ndoto. Kwa hiyo yule jini hawezi kuruhusu olewe kawaida.
Yes.
Hata ukiolewa kawaida ndoa yako haitadumu. Hata ulio kwenye ndoa, kama unaota hizi ndoto ambazo nazungumzia hapa, ndoa yako itakuwa na mafarakano, na ndoa yako mwisho wa siku ni kuachana, kwa sababu mwenzako ana umiliki wa mtu mwingine katika ulimwengu wa roho.
Yes. Yes. Yes.
Ili ashindwe kumiliki ni pale ambapo utavunja chapa.
Yes.
Ukivuta chapa, unaweka chapa ya kwako.
Yes.
Chapa ya kwako pale ambapo unakuwa umefunga ndoa, manake ni muhuri unagongwa kama huyu ni wa huyu hapa. Wengi waliofunga ndoa hawaoti ndoto za tendo la ndoa.
Yes.
Kwa nini?
Yes.
Wana chapa ya Mungu ya kwamba huyu wameshaoana, wana agano la ndoa.
Yes.
Lakini wengi ambao hamfungi ndoa, hizi ndoto zinafuatilia, na ndio maana mnaachana kila wakati, mafarakano kila wakati.
Yes. Yes.
Unazaa na unaachika, unazaa na unaachika, unazaa na unaachika, kila wakati unaachika, alafu utakuta matukio yanafanana.
Yes.
Kwa nini yanafanana? Una chapa ya kutokuolewa, zile roho zinasababisha kitu kile kile.
Yes.
Unakaa na wanaume kwa muda tu, unakaa na wanaume kwa muda tu, na zile chapa zinatenda kazi, na zinavyotenda kazi na ndizo ambazo sasa zinaanza kukufarakanisha ili uanze kuachana ule mtu.
Yes.
Bwana Yesu sana. Nilikuwa nazungumza, wengi mmepewa chapa kwa njia ya tendo la ndoa.
Amen.
Wengi mmepewa hizo chapa.
Yes.
Ingiziwa wengine kwa njia ya ndoto. Sema kwa njia ya ndoto.
Kwa njia ya ndoto.
Njia nyingine ambayo wachawi wanaitumia sana kupiga mihuri au kuweka chale kwa watu. Wanatumia sana chale. Sema chale.
Chale.
Sema njia ya chale.
Njia ya chale.
Sema njia ya chale.
Njia ya chale.
Watu wengi sana wametiwa mihuri au chapa za kichawi kwa njia ya chale.
Yes.
Bwana Yesu sana. Ndio maana Mambo ya Walawi 19:28 inasemaje hapo?
Amen.
Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi 19:28. 19:28. 19:28. Inasemaje? Soma kwa sauti hapo.
19
28. Usichanje chale.
19:28 nasema, Mambo ya Walawi nasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu.
Soma vizuri. Ndio.
Mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeona hapa, usichanje chale yoyote. Yeyote, sema yoyote katika miili yenu, wala msiandike alama yoyote katika miili yenu.
Yeyote. Yes.
Mimi ndimi Bwana. Kumbe Mungu amekataza kuchanja chale.
Unapochanjwa chale unapigwa muhuri wa shetani moja kwa moja.
Yes.
Cha kwanza umeenda kinyume na Mungu. Na kwa sababu umeenda kinyume na Mungu, na kwa namna hiyo tayari unaingiziwa harama
Yes.
kwa njia ya chale. Lakini wengine mnaamka asubuhi mmechanjwa chale, si ndio? Unaamka asubuhi na chale kwenye kiuno, unaamka asubuhi na chale kwenye mapaja, unaamka asubuhi na chale mgongoni, umeenda kuoga unakuta mbona maumivu, ukiangalia unakuta chale.
Yes. Yes.
Wenzako walikuwa wanakupiga muhuri katika ulimwengu wa roho, walikuwa wanakuwekea chapa.
Yes.
Mchawi hawezi akaja kwako akakuchanja chale pasipo sababu. Sipo sababu, kuna kitu anakuwa amenuia, alafu ndipo anagonga muhuri, anaweka chapa kwa njia ya chale.
Yes. Yes.
Kama umewahi kuamka ukaikuta na chale, kuna kitu kitakuwa kinakutesa maisha yako yote.
Yes.
Kama tujavunja agano la lile chale, baada tu ya kuamka, kuna vitu vilipandwa kwenye mwili wako, ulipandikizwa.
Yes.
Bwana Yesu sana, na akagonga muhuri ya kwamba uendelee hivyo hivyo, yapate shida hivyo hivyo, uwe na tabu hizo hizo.
Amen. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu tayari wewe una chapa zao.
Yes.
Kama ulishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji, kumbuka Mungu hapa amesema usichanje chale. Wewe ukaenda kwa mganga ukachanjwa chale, ukawekea muhuri, ukawekea muhuri.
Yes.
Ndio maana chale nyingi hazifutiki. Kuna chale chanja miaka 5, miaka 10 iliyopita, lakini alama zipo.
Yes.
Ni alama hiyo ya kichawi, ndio maana haifutiki.
Yes.
Ulichanjwa kwa kutumia wembe, unasikia?
Yes.
Ulikatwa kwa kutumia nini? Wembe, lakini alama hiyo haifutiki, inaonekana. Lakini kuna wakati wewe ulijikata mwenyewe kwa wembe ule ule, alama ikaisha.
Yes.
Mwajiuliza, ukijikata mwenyewe au bahati mbaya unakata kucha umejikata, utakuta alama baada ya fulani imepotea, si ndio?
Yes.
Lakini mbona kwenye chale haiondoki, hazifutiki? Kwa nini hazifutiki?
Yes.
Zina utendaji katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Ulifanya agano la damu na shetani kupitia chale yako. Zile zile chale, shetani ana uwezo kutambua maisha yako yote.
Yes.
Ndio maana hata ukienda Freemason wanakutoboa.
Yes.
Cha kwanza utoe damu, ndipo siku ilikuwa naeleza hapa, si ndio?
Yes.
Ananisumbua tu kuja, ila kuna vitu anaweka sawa ili aje yule karekisha Jumapili ijayo.
Yes.
Bwana Yesu atakuja kueleza uone kwa nini wanatoboa sindano, wanachukua ile damu.
Amen.
Ile damu ndio ambayo inakuunganisha na shetani, na hakuna agano kubwa kama agano la kumwaga damu. Kwa unavyotoa damu yako kwenye mwili wako ambapo Mungu amekataza, tayari unafanya agano la damu.
Yes.
Damu ina vinasaba, ina uwezo wa kuvuta ndugu zako wote, ina uwezo wa kuwatambulisha marafiki zako wote.
Yes. Yes.
Damu yako wewe inajua huyu rafiki fulani, rafiki fulani, rafiki fulani.
Yes.
Damu yako wewe inajua kizazi chako kinachokuja na kilichopita na kilichopo kupitia damu yako hiyo hiyo.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa tayari wewe unakuwa umefanya agano na shetani, na shetani anachokifanya ni kukupa chapa kama huyu ni wa kwangu.
Yes.
Kwa nini wa kwake? Umejitoa kwa Mungu mwenyewe.
Yes.
Umejitoaje? Kutotii andiko la Kristo, kutotii andiko la Mungu.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Maana wengi wanasema wanahitaji kubarikiwa, hawaoni baraka na wapo kanisani.
Yes.
Kuna vitu ulifanya vinamzuia Mungu, akashindwa kubariki, akashindwa kukupa kile unachohitaji mpaka utakapotambua, mpaka utapoomba toba, mpaka utakapovunja ile agano, ndio Mungu anaingilia kati kwamba huyu ni miliki ya shetani, lakini kwa sababu amekataa shetani, kajikwamua kujitoa kule, karudi kwangu, ndipo Mungu anaanza kuachia baraka.
Yes. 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 Yes.
Maana Mungu sana na watambua walio kwangu, anawabariki watu wa kwake.
Yes.
Na kwa sababu wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Waliompokea ndio aliowafanya kuwa wana wa Mungu.
Yes.
Sisi sote tumeumbwa na Mungu. Kuna utofauti wa kumpokea na kuwa mwana.
Yes.
Unaweza kuwa umeumbwa na Mungu lakini hujawa mwana.
Yes.
Kama sio mwana, huna haki ya kumiliki.
Yes.
Kama sio mwana, maana huna haki ya kulisi.
Yes.
Lakini yule ambaye ni mwana ana haki ya kulisi. Yule ambaye ni mwana ana haki ya kumiliki.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Hata mali zako wewe, ukianza kuandika mirasi, unawaandika watoto wako au unaanzaga wa jirani?
Yes.
Kwa nini? Hata kama una mtoto wa mdogo wako, utaanza kwanza wa kwako, unamwacha mdogo wako.
Yes.
Kwa nini? Hana haki ya umiliki wa kwako.
Na ndivyo ilivyo kwa Mungu, mpaka pale utapotoka kule kwa shetani, utakapojitenga naye kabisa, hata kama ni Mungu amekuumba, kwa sababu ulimwasi, mpaka ukatae kile kiapo shetani, uje kwake umpokee yeye, ndipo anaanza kuachia zile baraka.
Yes. Yes. Oh yes.
Bwana Yesu, Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa kama ulishawahi kuchanjwa chale, maana yake wewe pia unatembea na chapa hizo.
Amen.
Sasa zipo chapa za aina nyingi, au wanakusudia nini kwenye chapa? Kwa mfano, kuna chapa za wachawi, sio chapa za wachawi.
Chapa za wachawi.
Yaani ninaposema chapa za wachawi, unachanjwa ili uwe mchawi. Bwana Yesu, au unawekewa roho za uchawi. Mtu ambaye anakuwa anatembea na chapa za uchawi, huyu mtu atakuwa anatumikishwa na wachawi.
Yes.
Wachawi wanapoenda kuroga sehemu, wanavaa mwili wa huyo mtu.
Yes.
Kwa anapoenda kuroga anaonekana wa kwanza yeye, kumbe ndani yake kuna mtu, ila amechukua sura yake.
Yes.
Bwana Yesu. Huyu mtu mwenye chapa ya uchawi, huyu mtu huyu ndiye ambao utakuta anaamka asubuhi amechoka, viungo vinamuuma, kumbe usiku walikuwa wanamtumia wachawi, kwa sababu ana chapa ya uchawi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu.
Amen.
Hawa watu hata ukiwa unawaombea utasikia mapema anasema huyu kiti wetu. Mwaisikia?
Yes.
Anasema huyu ni kiti wetu. Hamjaisikia? Mwaisikia kwamba huyu ni kiti wetu?
Tumesikia.
Kwa nini kiti wetu nataka mumtoe? Maanake huyu anatembea na roho ya uchawi, ana chapa ya uchawi, hajui uchawi, lakini wanasema huyu kiti wetu, manake wanamtumia wao kwenda kuroga, wanamtumia yeye kufanya uchawi.
Yes. Yes.
Hawa watu ndio wanaitwa mitaani wachawi.
Yes.
Kumbe wakati mwingine sio mchawi, ila kwa sababu anatembea na roho ya uchawi, yule bibi mchawi, yule kijana mchawi, yule dada mchawi, namuonaga mimi kila siku, namuonaga yule dada ni mchawi, kumbe hajui uchawi, wala yeye sio mchawi, ila ana roho ya uchawi, yaani ana chapa ya uchawi ndani yake.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana anaitwa yeye mchawi, kumbe hata uchawi hamjui.
Amen. Yes.
Ukiona unaota kila wakati unatibia watu, una roho ya uchawi.
Yes.
Unaota unatibia watu, unaota unawapa watu dawa, manake una roho za uchawi.
Yes.
Sasa hawa watu asilimia kubwa ndani ya familia kunakuwa na mikoba. Sasa mikoba, ile mikoba ya kurisi, inawezekana mkoba hujakufikia bado, ile ukawa unaota ndoto unatibia.
Mikoba.
Unaweza ukawa unaota ndoto unachimba dawa, unaweza ukawa unaota ndoto unakunywa dawa, unaweza ukawa unaota ndoto unapaka dawa, unajifukiza, lakini kwenye ndoto, manake una roho ya uchawi, una chapa ya uchawi ipo.
Yes. Yes.
Ukiona familia kuna mikoba kwenye familia, maana watu wote kwenye hiyo familia walishanuia chapa ya uchawi.
Yes.
Ile chapa ya uchawi inaenda kizazi mpaka kizazi, na huwa inatesa familia nzima.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mkoba hauamui wewe kuwa nao au kutokuwa nao, mkoba unakufuata wenyewe.
Amen. Yes.
Niseme hivi, uchifu uamui wewe kuwa chifu, uchifu unakuja mwenyewe.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwenu kama kuna roho za uchifu, kuna roho za mikoba zinakuja zenyewe, sio unaamua au sio unakataa.
Amen. Yes. Yes.
Damu zinafuata damu, utajikuta tu wewe ni chifu, wanakuteua.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana wengi wakiwa wanakataa, kuna baadhi ya watu wanakufa, na akifa inaenda kwa mtu mwingine, lakini ndani ya familia.
Yes. Yes.
Kama familia yako hakunaga uchifu wala mikoba, hauwezi kupata uchifu wala mikoba, inafuata damu.
Yes. Oh yes.
Manake kuna chapa ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi cha nyuma hata kwa mchawi ilikuwaga hivyo, lakini siku hizi kuna uchawi wa kununua, kuna uchawi wa kubandikiza.
Amen. Yes.
Zamani wazazi ukitakoa wasema angalia sana ile familia, familia haifai, kuna wachawi kule.
Yes.
Wajua utawaletea nini? Wachawi.
Lakini siku hizi unaweza familia wakawa wazima, lakini toto lenyewe lina uchawi. Haijulikani imeutoa wapi.
Yes.
Bwana Yesu.
Amen.
Kumbe alipandikizwa na bibi wa jirani tu. Au yeye mwenyewe alienda kununua uchawi.
Yes.
Kwa mchawi, wanampa masharti, anafuata masharti. Na kwa nini? Lakini familia ilikuwa safi. Ila yeye ndo kaingiza.
Yes.
Bwana Yesu.
Amen.
Kwa familia nyingi sana zinatembea na hizo roho za uchawi. Pia kuna nyoka wa uchawi.
Yes.
Mwanzo nimezungumzia ukiwa unaota sana habari za nyoka. Maana yake unatembea roho ya uchawi katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Bwana Yesu.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho kuna uchawi wa aina ya nyoka.
Yes.
Sema uchawi wa aina ya nyoka.
Uchawi wa aina ya nyoka.
Kwamba kuna baadhi ya wachawi wao wanatibu kwa kutumia nyoka. Wanaroga kwa kutumia nyoka.
Yes.
Nimekuwa nikiombea watu wengi sana. Wengi sana.
Yes.
Utakuta na shida ya uzazi. Nikiwa naomba utakuta naona nyoka tumboni. Na nyinyi mmekuwa mnasikia hapa kwamba tumeweka nyoka kwenye mwili.
Yes.
Ya mtu anaweza akaishi na nyoka tumboni kwa kawaida? Vigumu sana. Unaanza kujiuliza, huyo nyoka kwanza ameingiaje kwenye tumbo?
Yes.
Tunajua kuna minyoo sio nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasikia oh, tulimpa nyoka. Tumeweka tumboni nyoka. Maana yake yule mtu walitumia uchawi aina ya nyoka ndio kamuingia.
Yes.
Kwa kule inatafsiriwa ni nyoka sababu ni uchawi wa aina nyoka. Kuna uchawi wa fundo, kuna uchawi wa nyoka, kuna uchawi sijui wa nini na nini na nini. Uchawi kwa aina nyingi.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Wengi wanasumbua matumbo ya uzazi wanaloga kwa uchawi wa nyoka. Sababu nyoka yule ni jini, aina ya nyoka. Jini anaishi kwa damu na vitu vichanga.
Yes.
Ndio maana wengi wana manyoka haya yanapenda kukaa kwenye uzazi kwa ajili ya kuchukua damu kila mwezi.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Na kwa ajili ya kuharibu mimba na kwa ajili ya kuyeyusha mimba.
Yes.
Kwamba mtu anaonekana ana mimba, baadaye anakuja kumwambia mimba haionekani, imeenda wapi? Ni uchawi wa aina ya nyoka ndio ambao wanachukua ile mimba. Bwana Yesu sana.
Amen.
Lakini kuna chapa zingine, chapa za kafara. Sema chapa za kafara.
Chapa za kafara.
Sema chapa za kafara.
Chapa za kafara.
Chapa hizi za kafara zinakuwepo kwenye familia.
Yes.
Kama mtu mmoja tu amejiungamanisha na shetani, yule mtu atapewa sharti la kutoa kafara.
Yes.
Anaposhindwa kutoa kafara au anapoharibu au hata asipoharibu masharti, lakini anaweza akakubali familia yako itoa kwa shetani.
Yes.
Yaani ona mtoto wa kiume ameenda kutafuta utajiri Freemason, ameenda kwa waganga ili awe tajiri, watawambia toa familia yako, kama uko tayari kutoa familia yako saini hapa.
Yes. Yes.
Wanasaini watu. Sio kwamba wote mnakufa kwa wakati mmoja, ila wote mnatiwa chapa ya kafara.
Yes.
Maana wewe ni kafara uliyoandaliwa. Unaendelea na maisha kama kawaida.
Yes.
Hiyo utashangaa kwenye familia kila baada ya miezi 6 mwaka kuna mtu anadondoka. Kila baada ya muda fulani mtu anadondoka, anakufa.
Yes.
Kila kumbe kuna mtu alishatoa kafara na mkapigwa chapa ya kafara.
Yes.
Ndio maana kwenye familia kila mwaka mtu anakufa. Kila mwaka mtu. Maana hiyo familia inatembea na chapa ya mauti.
Yes.
Lakini kuna mtu kule aliyekubaliana naye kwamba mimi niko tayari kutoa.
Yes.
Niko tayari kutoa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Kumbe si nuru, ni giza, ila amejivika sura ya kondoo.
Yes.
Kumbe ni mbwa Amejivisha sura ya kondoo, kumbe ni mbwa.
mwitu.
Naomba amini, angalia, mbona mnaangalia sana? Kiwa na adui, unamilikiwa na shetani.
Yes.
Lazima uikatae kwa jina la Yesu. Sema nakataa.
Kataa.
Kila chapa, Kila chapa, Kila chapa ya shetani niliyopigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila chapa. Kila chapa. Kila chapa
Kila adui anipiga chapa, ninaamuru siku ya leo aniachie kwa jina la Yesu. Kaa tuendelee. Kaa tuendelee. Kaja injinia wetu atutolee mwambo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Injinia inabidi umfundishe vizuri huyo, maana amenipa za umaskini. Sema chapa za umaskini. Chapa za umaskini. Sema chapa za umaskini. Chapa za umaskini. Kuna watu wanatembea na hizi chapa, wanatembea na hizi alama. Watu wengi sana mnatembea na chapa za umaskini. Familia nyingi sana zinatembea na chapa za umaskini. Mtu aliyepigwa chapa ya umaskini ni vigumu kufanikiwa kwenye jambo lolote. Hawa watu hawafanikiwagi hata siku moja, na kinachowafanya wasifanikiwe ni chapa za umaskini ambazo zimewekwa ndani ya miili yao. Wanatembea nazo kila sehemu, wakienda huku wanaenda nazo, wakiama huku wanahama nazo, wanatembea na chapa za umaskini. Hata afanye biashara gani, lakini afanikiwe.
Yes. Mm.
Huyu mtu hata umpe mtaji mkubwa kiasi gani, baada ya siku mbili mtaji umekufa, kwa sababu ana chapa ya umaskini.
Yes. Mm. Yes.
Ukiona mume wako anajitahidi kuanza biashara zinakufa, anajitahidi kutafuta kazi, anaweza akapata kazi yenye mshahara mkubwa sana, lakini asidumu na ile kazi.
Mm. Yes. Mm.
Kumbe anatembea na chapa ya umaskini.
Yes. Yes.
Anaweza akatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta maisha, lakini kwa sababu ana ile chapa anatembea nayo, yanaenda kutokea yale yale.
Mm. Yes. Yes. Mm.
Wengi mnatembea na hizi chapa za umaskini.
Yes.
Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Hawa watu wenye chapa za umaskini wanakuwa na malengo makubwa sana, wanakuwa na malengo mazuri na makubwa, lakini malengo yao hayatimiai.
Mm. Yes. Yes.
Wanakufa na ndoto zao.
Mm.
Utasikia mimi nitajenga, mimi nitakuwa mfanya biashara, nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki, nitapata hiki, nitapata hiki, nitapata hiki, nitapata hiki, lakini hakuna, havitokei.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Miaka inazidi kusogea, umri unazidi kwenda, lakini hakuna matokeo.
Mm. Yes.
Kwa nini hakuna matokeo? Kwa sababu ya chapa ya umaskini.
Yes.
Anaweza akamshauri mtu, yule mtu akafanikiwa, lakini yeye asifanikiwe.
Yes. Mm.
Lakini yule mtu akafanikiwa, yule mtu akasonga mbele, lakini yeye binafsi asifanikiwe.
Yes. Oh, yes.
Kwa nini? Kwa sababu ya chapa umaskini.
Mm.
Hawa watu wanaweza wakawa na kazi nzuri, wamesoma vizuri sana, ana kazi nzuri, anapata mshahara mkubwa sana, lakini fuatilia maisha yake utakuta hakuna cha maana alichokifanya.
Yes. Yes. Yes.
Kwa nini? Anachapa umaskini.
Mm.
Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Utakuta mpaka na stafu hana nyumba, hela na kinongongo ndo anaanza kujenga nyumba.
Yes.
Maana kipindi chote aliwekwa chapa ya umaskini.
Mm. Yes.
Hela za kustafu ndo ananunua gari, miaka yote alikuwa hana gari.
Mm.
Mwisho wa siku zinaisha mapema, anaanza kufa pressure, anakufa kisukari, hajazoea kuishi bila pesa, mawazo yanakuwa mengi.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Lakini kumbe huyu mtu alikuwa anatembea na chapa ya umaskini na kujua kama anaichapa.
Mm.
Wakati wenzake walikuwa wanawekeza, yeye alikuwa akumbuki kuwekeza.
Mm.
Ile chapa maskini ilikuwa inampeleka akatumie kwenye anasa, ilikuwa inampeleka atumie vitu ambavyo havina msingi, ambavyo havitamsaidia baadaye.
Yes. Mm. Yes. Yes. Mm.
Ukijikuta unapata pesa lakini zinaisha na hujui zinaenda wapi, tayari wewe unatembea na hiyo chapa.
Mm. Mm. Yes. Oh, yes.
Sio kwamba upate pesa, pesa kweli unapata, lakini mpaka pesa inaisha hujui umefanyia nini, mpaka unajiuliza hivi ile imeishaje?
Mm. Mm. Yes. Mm.
Nisema mtanua kwanza, mbona sijanunua?
Yes. Mm.
Nisema pesa ya mtaji, mbona sina mtaji?
Yes.
Nataka nikuambie chapa ya umaskini, chapa ya umaskini.
Mm. Jesus. Mm.
Unaweza ukapata pesa nyingi ukaanzisha biashara kubwa, baada ya muda mfupi ikafa.
Mm. Yes. Mm.
Chapa ya umaskini.
Mm.
Wenzako biashara ile zinainuka na kuinuka, lakini kwako haiinuki kwa sababu ya chapa ya umaskini.
Yes.
Chapa ya umaskini.
Yes.
Sema chapa ya umaskini.
Chapa ya umaskini.
Sema chapa ya umaskini.
Chapa ya umaskini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mfano, nimeona kaka mmoja ametokea Bagamoyo, yupo hapo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu sana.
Mm. Amen.
Nikakumbuka wao ni watu wanaotembea na chapa nini ya maskini.
Mm. Yes.
Yeye alikuwa anasikiza redioni sana wakati kwa busy.
Mm. Yes.
Kanisikia akapanga kuja.
Mm.
Wakati amepanga kuja, akamsikia mganga mmoja pale pale dizi hivi karibuni.
Yes. Mm. Mm.
Akampiga mganga na shida moja mbili tatu.
Mm.
Tuma 15,000 niangalie kwenye kipimo. Kipimo cha uganga. Maana avute matatizo.
Yes.
Umeelewa?
Mm.
Akatuma.
Mm.
Sasa sawa, haya matatizo yako. Matatizo hili na hili na hili.
Mm.
Huyo 250,000.
Yes.
Kajikanyaga kaenda 200,000 na kashanyosha mkono.
Nusu.
Si ndio hapo?
Mm.
Ile pale. Nyosha kitakupata.
Yes.
Masharti ya mganga.
Mm.
Baada ya miezi miwili angeenda tena.
Yes.
Angeambia sasa hapa nimeona kifo chako kiko jirani.
Mm. Mm.
Ili kuepusha toa milioni 3.
Mm. Mm.
Alafu anamuonyesha madudu ya ajabu ajabu.
Mm.
Anaanza nife bora uhai kuliko kufa. Anaenda kusaka tena pesa.
Mm.
Umaskini.
Mm.
Ni roho nini?
Ya umaskini.
Roho nini?
Ya umaskini.
Inamuita.
Mm.
Inamuita.
Mm.
Ndio maana ganga wote utasikia urudi tena.
Yes.
Umpelekee pesa, umpelekee tembere.
Tena. Tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Lakini hakuna kinachofanyika.
Mm.
Anachokifanya yeye ni kukuunganisha tu kwa shetani, kukutoa kwa Mungu, kukusogeza kwa shetani.
Mm. Mm. Mm.
Kazi yake ikamaliza.
Yes. Mm.
Anayemlipa ni shetani, sio wewe.
Mm. Yes.
Yeye kaajiriwa na shetani, analipwa na shetani.
Mm.
Wao wanajua wanapolipana. Kwa wewe kuunganisha kule.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi kubwa ni kuhakikisha unaenda jehanamu.
Yes.
Sio habari ya uponyaji.
Mm.
Wao hawaponyi.
Mm.
Shetani anaga jema, uponyaji ni jambo jema mbele za Mungu.
Yes.
Shetani hafanyi mema, anafanya mabaya tu.
Mm. Yes.
Kwa huendi kupona. Huendi kupona.
Mm.
Unaenda kujiangamiza zaidi.
Yes.
Chapa za umaskini.
Mm.
Ukishakuwa na chapa ya umaskini, huwezi kudumu kazini.
Mm. Yes.
Utafanya miezi miwili mitatu, utasikia tukio limetokea, wa kusimamishwa wa kwanza ni wewe.
Mm. Mm.
Wa kwanza unatafuta kazi, wote wanapata, lakini wewe hupati kazi.
Ni wewe. Mm.
Mnaenda watatu wanne, wanachaguliwa wenzako, unabaki peke yako.
Mm.
Sababu ya chapa, chapa.
Ya umaskini. Ya umaskini.
Kuna familia ziliwekewa chapa za kutokuolewa.
Yes.
Kwa hiyo usishangae kwa nini wewe huolewi.
Mm.
Fikiria mamako aliolewa,
Mm.
shangazi yako aliolewa, mama mdogo aliolewa.
Jesus. Mm.
Kama hakuolewa hapo, usishangae kutokuolewa.
Oh yes.
Utalaumu wanaume wote. Shida sio wanaume, shida yako wewe.
Mm. Mm.
Chapa iliyoko kwenye familia yenu.
Yes.
Wewe unaweza kuwa ulipatikana kwa nyumba ndogo.
Mm.
Tajia na wewe kuwa ni nyumba ndogo. Ili watu wako pia wapate nyumba ndogo.
Mm. Ndogo.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Kwa nini? Chapa ya kutokuolewa ipo kwenye familia.
Yes.
Ndio maana mama aliachika, shangazi aliachika, baba aliacha.
Mm. Yes.
Usifikiri wewe usipofuta hii chapa kama utadumu kwenye ndoa yako.
Mm.
Kama utadumu kwenye mahusiano yako.
Yes.
Fikiria dada zako wameolewa, kaka zako wameoa.
Mm. Yes.
Ukiona umri umeenda hawajafanya, unajua sasa hizi chapa zinawateketeza nyinyi. Na ndicho ambacho kitaenda mpaka kwa watoto, kitaenda mpaka kwa wajukuu, mpaka kwenye vitunguu huko vitaenda.
Mm.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Nuru.
Ya Yesu.
Unanielewa? Lakini wewe ambao umefika leo, maana Mungu amekupa neema kupitia wewe familia yako ikombolewe, chapa siondoke kwa jina la Yesu.
Mm. Yes. Oh yes. Oh yes.
Maana kupitia mtu mmoja wokovu ukaingia ulimwenguni, na kupitia wewe wokovu unaingia kwenye familia yako. Inaenda kusafisha kila kitu.
Amen. Yes. Mm.
Na ndio sababu ya Mungu kuleta wewe hapa, ili uondoe matatizo kwenye familia, ili uondoe shida kwenye familia, ili uondoe shida kwenye tabu zote kwenye familia.
Oh yes. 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 Amen. Oh yes.
Hujaja bure, Mungu amekuchagua wewe.
Mm. Yes.
Kati ya wote ambao hawajafika leo, Mungu amekuchagua wewe kwa sababu una kitu cha kimungu ambacho kipeleka kwenye ukoo kitaleta matokeo.
Mm. Yes. Oh yes. Oh yes.
Ndio maana ameacha dada zako, ameacha kaka zako, amekuchagua wewe.
Mm. Yes. Yes.
Kama wao na pesa kukuzidi wewe, amekuchagua wewe.
Yes. Yes.
Maana wewe ni zaidi ya kaka zako, zaidi ya dada zako, zaidi ya ndugu zako.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Maana umechaguliwa wewe.
Amen.
Mungu anainua vinyonge vinavyodharaulika kuangusha vitu vizito.
Mm. Yes. Yes.
Umedharaulika sana, umechekwa sana, lakini wewe ndio ambaye utapeleka wokovu.
Yes. Yes.
Yes.
Daudi hakuonekana wa maana, ndio maana akawa mchunga kondoo.
Yes. Yes.
Lakini yule yule ambaye hakuwa wa maana ndio aliyemuua Goliath ambaye ni adui yao mkuu.
Oh, yes.
Wao wanaonekana sio wa maana, lakini wao watafanya makubwa kuliko wao.
Amen. Yes.
Yusufu alidharauliwa na ndugu zake, alichekwa na dada zake, alichekwa na kaka zake, wakaamua muuze utumwani, wakamwona hafai kabisa.
Jesus. Oh, yes. Oh, yes.
Kumbe wanakomuuza ambako anakwenda kwa wao.
Yes. Yes.
Wewe uliyechekwa, huko huko kuchekwa kwako ambako kutaongeza thamani kwenye familia yako.
Yes. Yes.
Wewe ndio Yusufu wa sasa kwa jina la Wewe ndio Daudi wa sasa kwa jina la Usiumie kuchekwa kwako, usiumie kudharaulika kwako.
Oh, yes. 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 Yes.
Wanakutengenezea njia ya kuheshimu zaidi.
Oh, yes.
Yule aliyedharaulika Yusufu ndiye ambaye akaja kuheshimiwa.
Yes.
Yes.
Wewe unayedharaulika leo, kesho ndo utaheshimika.
Yes. Oh, yes.
Mungu amekuchagua kufuta chapa.
Yes.
Yes.
Sema kufuta chapa, kufuta chapa za wachawi ndani ya mwili wangu.
Kufuta chapa. Kufuta chapa za wachawi ndani ya mwili wangu.
Kwa kuna watu wanatembea na chapa za kutokuolewa. Kuna watu wanatembea na chapa za magonjwa.
Yes.
Yaani familia hii ina chapa za magonjwa. Kila sehemu kuna magonjwa.
Yes.
Hebu izime, naona kama inasababisha mwanga. Kila sehemu ina magonjwa, una magonjwa. Unatembea na magonjwa. Maisha yako ni magonjwa. Maana kuna chapa za magonjwa. Unajua kuna watu wanaishi na magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kuishi na magonjwa? Maana magonjwa kwake hayaishi. Magonjwa kwake afanye hayaishi magonjwa.
Hayaishi.
Maana huyu anatembea na chapa ya magonjwa. Ndio maana magonjwa hayaishi. Anaishi na magonjwa.
Jesus.
Bwana Yesu.
Amen.
Kuna mwingine anaweza akaumwa akaenda kutibiwa tatizo likaisha. Lakini kuna mtu ambaye anatibiwa hili linaanza hili, anatibiwa haliponyeki miaka 20, miaka 30, miaka 5 ana magonjwa. Maana huyu mtu anaishi na chapa ya magonjwa anayo.
Chapa. Amen.
Ukiona nyinyi kwenu mafamilia madogo zako miguu inauma, wewe mwenyewe miguu, mama vidonda vya tumbo, wewe mwenyewe vidonda vya tumbo vimepona, wewe lakini watoto vidonda vya tumbo. Maana nini?
Chapa.
Chapa za magonjwa mnaishi nazo, zinaishi nazo, mnakuwa mnaishi nazo, mmepigwa mihuri, mmepigwa chapa za magonjwa. Bwana Yesu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kila mwenye chapa manake kuna roho zinasimamia.
Yes.
Hizo roho hizo ndo zinawakilisha ule muhuri. Muhuri mwanasheria, make msimamizi wa ule muhuri ni mwanasheria. Na kila mwanasheria na namba yake.
Yes.
Waliosajiliwa, maadvocate waliosajiliwa, kuna namba maalum ya usajili.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manake yeye ndo mmiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mimi na muhuri wangu wa kampuni yangu, maana mimi ndio mmiliki. Kwa chochote ambacho nagonga muhuri nathibitisha kwa muhuri kwamba mimi ndio mmiliki, hii kampuni ndio inamiliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yule anayemiliki maanake ndio msimamizi wa ule muhuri.
Yes.
Chapa zote ambazo nimezungumza, wako wasimamizi, wako wamiliki wa zile chapa.
Yes.
Unaelewa vizuri? Simamia kazi ya ile chapa ipo.
Yes.
Ngoja tusome muhuri wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Danieli 6 mstari wa 17. Danieli 6 mstari wa 17.
Danieli 6:17 nitasoma kwa msaada wa Mungu.
Soma kwa haraka.
Likaletwa jiwe, jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe
Likaletwa nini? Ehe. Ndio. Endelea.
na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Ndio. Sikiliza hapo.
Hebu rudia, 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 fadhili ishanichanganya, rudia.
6:17. Likaletwa jiwe
Likaletwa jiwe.
Likawekwa mdomoni mwa lile tundu.
Sikia hapo, Danieli alihukumiwa kifo manake, kwa sababu alitumbukizwa kwenye tundu la simba wenye njaa. Sasa fikiria wewe umekamatwa na polisi, wanakuingiza kwenye tundu, kwenye nyumba, niseme nyumba kwa mfano, ambao kuna simba wenye njaa tena. Unategemea kuna kupona hapo?
Hapana.
Hapana, sio?
Yes.
Danieli naye alipewa adhabu na mfalme baada ya kukiuka masharti ya mfalme, akatumbukizwa kwenye tundu la simba, lilikuwa ni shimo, akaingizwa humo. Baada ya kuingizwa humo, mfalme akaamuru jiwe, sema jiwe, wafunike pale, maana hakuna kutoka.
Jiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakafunika, waliofunika akaweka nini?
Naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe.
Akatia muhuri. Sikiliza sasa, ametoa amri mtumbukizeni, wamemtumbukiza, walinzi wapo, wamefunika na jiwe, bado akachukua muhuri, sawa?
Amen.
Akaenda kupiga lile jiwe. Kwa nini alichukua muhuri? Soma hapo mbele upate jibu.
Na kwa muhuri ya wakuu wake isibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba huyu mtu asije akaonekana mtu yeyote kwa amri ya mfalme, natia na muhuri kama mimi nimethibitisha, asiweko mtu akumtoa ndani. Akagonga, manake kila anayekuja akiona ule muhuri tu aogope kugusa nini?
Yes. Jiwe.
Mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana ule nini? Lakini angalia kilichomkuta, endelea kusoma. Danieli yuko kule, Mungu alimtuma malaika akakamata makano ya simba, simba akashindwa kumla Danieli. Lakini mfalme baada ya kutia ule muhuri alikimbia nyumbani mwake. Alivyokimbia kule nyumbani kwake, neno la Mungu nasema alikuwa anahangaika na Mungu.